Naomba usikize vizuri.
Now listen carefully.
Kwa nini Biblia inapiga kelele sana juu ya show off?
Why does the Bible speak a lot about the show off?
Na naisema hivi kwa sababu ya pekee kabisa.
God says it because of a very special reason.
Huu ni wito wa kutengwa.
This is the appeal to be set apart.
Kutengwa na dressing style of Egyptians.
To be set apart na mavazi yasiyokubalika ya Wamisri.
I'm sincerely, sincere.
Kwa dhati.
Ninao wivu kwa watu wa Mungu wanawake.
I have jealous to the people of God.
Wakielewa ukweli huu, watatoa wigi.
When they understand about this truth, they will remove their wigs.
Mtatoa watu wa Mungu, mtatoa wigi.
You will remove God's people. You remove the wigs.
Mtaondoa wigi watu wa Mungu.
You will remove the wigs on you.
I know you put it because you didn't know.
Unaweka kwa sababu hukujua.
Ndio maana Mungu ameweka neno lake.
That's why God has brought his word.
Anasema binti zangu ninyi ni warembo bila wigi.
He says, my daughters, you are cute without those things.
Beautiful without wig.
Nyinyi ni warembo bila mawigi.
Hii ndio kazi ya neno la Bwana.
That's the work of the word of the Lord.
We cannot dress like Egyptian.
Hatuwezi kuvaa kama wa Misri.
No.
Hapana.
Akili zetu lazima Yesu anazirudisha.
Our minds must be restored by Jesus.
How can you take your money and you buy the dead things and you put on your head unless the Lord intervenes?
Unawezaje kuchukua pesa yako na unanunua vitu vilivyokufa and unaweka katika kichwa chako? Ni mpaka Mungu aingilie kati.
We'll never understand.
Hautaweza kuelewa.
But thank God.
Lakini namshukuru Mungu.
Thank God.
Asante Mungu.
And I'm praying sincerely.
Na ninaomba kwa dhati kabisa.
Mungu anataka ujue wewe binti wa Sayuni.
God wants you to know you become the Zion daughter.
Mungu alikuumba ukiwa mrembo hivyo.
God made you a beautiful one.
Hujatoka tumboni mwa mama ukiwa na wigi,
You've not come from your mother's womb with a wig, whether fake nails, neither paint on your nail.
wala kucha za bandia, wala rangi kwenye kucha. Kucha zako zilitoka tumboni mwa mama.
Your nails came from your mother's womb.
You were wonderfully made.
Ulikuwa umeumbwa kwa namna ya pekee.
Sio tu Paulo aliyomwandikia yule mchungaji Timotheo,
Not only Paul wrote to this pastor Timothy, but also Peter, who wrote to all churches.
lakini Petro aliandika kwa makanisa yote. Maana ingebaki Timotheo tungesema ni swala tu la kanisa la Efeso.
Because if it was only on Timothy, say it was only the question about Ephesus church.
Lakini waraka wa Petro kwa watu wote,
But the epistle of Peter to all people,
zile zinaitwa general epistles, makanisa yote Peter wrote to them.
those are general epistles. All churches, Petro aliwaandikia.
Angalia alichoandika Petro ya kwanza sura ya 3
You see the first Peter chapter 3, verse 1 to verse 6.
mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Hebu soma msomaji.
Please read, dear reader.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno,
Ninyi wake mwatii waume zenu, kama wapo wanao wasioamini neno,
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao
pasipo lile neno,
bila hata kusikia neno,
wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
wakiona mwenendo wenu safi ule wa hofu,
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
ndio sio kwa maonyesho ya nje, yaani kusuka nywele, kuweka dhahabu, kuvalia mavazi, utu wa moyoni usionekana.
yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika,
Hayo ni mapambo yasiyoharibika, roho ya upole na uvumilivu,
yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
ambayo ndio ya thamani mbele za Mungu.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani.
Hivyo haleluya. Wako wapi wanawake watakatifu wakati huu?
Where are the holy women of nowadays?
Ndivyo wanawake watakatifu walivyojipamba.
That's how the holy women will adorn themselves.
Not for show off,
Adorned. Si kwa maonyesho.
inward adornment
Mapambo ya ndani ambayo yanadumu milele.
that endures forever. Anasema wakivaa namna hiyo, hao ndio wanao watii waume zao.
He says when they dress in that manner, these are the ones that obey their husbands.
Ha!
Ha!
Kumbe mwanamke akivaa ovyo
When a woman dresses anyhow, they don't respect their husband.
hamtii mume wake. Maana kama mume wako anasema mke wangu usivae hivyo,
Because if your husband says, my woman, don't dress like that, what moves you to dress is to tell your husband that I am married to somebody else.
kinachokusukuma uvae ni kuambia mume wako hivi, mimi ni mke wa mtu mwingine, ninavaa nimpendeze yeye, sio wewe.
I dress to make him happy, not you.
Shamefulness.
Aibu.
Halafu wanaume wengine wenzangu
And some of my fellow men, and they celebrate such kind of dressing.
nao wanashangilia uvaaji huu.